Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Umefika. On stage, naomba nimkaribishe the Chief Judge, Madam Rita Paulsen. Akiwa anakuja, naomba niwakumbushe kwamba tunadhaminiwa na Titans pamoja na Noble Hair. Hao wamekuwa wadhamini wakubwa sana wa show tangu imeanza miezi 3 iliyopita. On stage tunakuja sasa hivi kuja kumtangaza ambaye atakuwa ni mshindi wa BSS Season 10. Hii ilikuwa sio rahisi kabisa. Chief, karibu. Chief Judge, umeonaje BSS msimu wa 10?
Ilikuwa poa sana.
Ala.
One of the best shows we've ever had.
Wewe unajionaje? Mbona wenzako tunazeeka, unazidi kuwa mdogo?
Sijui hizi ni shauri zenu.
Naomba nikuachie stage kidogo ufanye yale ambayo unaweza kuyafanya hapa ambayo ni makubwa zaidi.
Asante Joseph.
Mimi najiuzulu, lakini kujiuzulu kwangu kama kawaida kuna malipo yake. Asanteni sana na kwaherini.
Good evening, good evening everybody. Habari za jioni. Ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, Bi Shonza aje kuongea mawili matatu ambayo amejipanga kutuambia na kushare na sisi. Karibu Mheshimiwa Bi Shonza. Karibu sana.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Kwanza nitumie fursa hii kukupongeza Madam Rita ambaye yeye ndiye mratibu haya mashindano, lakini nikupongeze zaidi kwa sababu kwanza ni mwanamke, lakini umefanya kitu ambacho kitaacha impact kubwa sana kwenye jamii yako. Tunatambua kwamba wewe ndio mwanzilishi wa BSS na sasa ina mwaka wa 10 sasa hivi tangia ianzishwe. Na mimi pia nimekuwa ni mdau mkubwa sana wa BSS. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kuweza kufika hapa, lakini napongeza kwa sababu tunatambua mchango mkubwa wa BSS ambao unao kwenye upande wa sanaa. BSS ina mchango mkubwa sana katika kukuza sanaa, lakini kubwa tunatambua vijana wengi wanavyo vipaji, lakini changamoto kubwa imekuwa ni namna gani ambavyo watapata platform ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Na jiji kusema kwamba BSS imekuwa ni uwanja wa vijana kuonyesha vipaji vyao, na kama ambavyo tumeshuhudia vijana wengi wako vizuri, lakini tumeshuhudia pia wako waimbaji wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry, lakini wametokana na BSS. Wameimba hapa, yupo Kala Jeremiah pamoja na wengine, lakini wapo kina Peter Msechu ambao pia wanafanya vizuri, wana bendi pamoja na mambo mengine. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanya na mwanamama, lakini vile vile na waratibu wote wa BSS. Mimi nitumie fursa hii kukupongeza sana madam, lakini kukuhakikishia kwamba sisi kama serikali tunathamini unachokifanya, tunathamini kazi zako na tunakuahidi kwamba tutaendelea kukuunga mkono. Lakini la mwisho kabla sijamaliza, natambua kwamba haya ni mashindano. Kwa hiyo kwenye mashindano kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kushiriki, si wale tu ambao wameingia fainali, lakini wale ambao wameanza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Kwa hiyo watumie fursa ambayo wameipata na wakumbuke kwamba tunaye mwanamuziki mzuri sana sasa hivi anaitwa Harmonize. Yeye alishiriki mwaka 2010 kama sikosei, lakini hakufanikiwa kuingia fainali. Lakini sasa hivi ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo kuingia fainali hakujamaanisha kwamba wewe sio mwanamuziki mzuri, kwa sababu nafasi ni chache na haya ni mashindano, lazima apatikane mshindi mmoja. Lakini wote ambao mmeingia kwenye tano bora, tunaamini kwamba uwezo mnao, na yeyote atakayeshinda sasa uwezo anao. Fursa ndio hizi, wameshatoa jukwaa kwanza kujitangaza. Nawatakia kila la heri, asanteni sana.
Shukrani sana. Maneno yako yataweza kuwa Wapa faraja watu ambao watatoka leo kwamba wao ni washindi. Nashukuru sana kwa kutambua mchango wetu, asante sana. Kabla tujamtangaza mshindi, ningependa kushukuru sana wadhamini wetu Tarcades, Star Times, bila kusahau timu nzima ya Benchmark Production 360 ambao ndio wanafanya hii show iweze kuonekana kila mahali. Big up guys, the best team ever. You did it again. Niwashukuru pia wajaji wangu, majaji ambao tumezunguka kila mahali, ambao tumedhihirisha wazi kwamba tunalifanya tunalijua, japokuwa wanatuchukulia kimzaha mzaha sometimes. Kwa hiyo nawapongeza timu nzima ya Benchmark 360 wakiongozwa na producer Evelyn. Hongereni sana, it was not easy. Hongereni sana. This is a good show na kwa sasa hivi tusubiri, sijui mnahisi nani atakuwa mshindi kwa mfano.
Naiomba ile bahasha yenye jina la mshindi Bongo Star Search 2019. Mambo ni moto si moto? Hiyo bahasha baki nayo kwanza sasa. Usikae karibu na mshiriki yoyote, kaa mbali kabisa. Huwezi kujua utafanya nini nao. Hawa vijana wametoka katika vijiji vyao na wazee wao kusema kweli wana nguvu kubwa sana. Mwenye bahasha naomba mkabidhi bahasha hiyo Chief Judge.
Huu ni wakati ambao siupendi sana. Ingewezekana mimi leo wote watano ningesema ni washindi kama ingewezekana. With time itabidi nibadilishe hilo, washindi wawe zaidi ya mmoja.
Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.